Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu, na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Kesi hiyo iliyofunguliwa kwa usajili wa namba 1/2021 imesikilizwa kwa muda mfupi, ambapo mshtakiwa amekiri kutenda makosa 60 kama alivyoainishwa na mawakili wa TAKUKURU mkoa wa Songwe. Katika makosa hayo ndani yake kuna mashtaka ya kugushi nyaraka ili kujipatia fedha za serikali kinyume cha vifungu vya 342 na 337 vya sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Mwendesha mashtaka wa TAKUKURU mkoa wa Songwe Emmanuel Ndembeka akisaidiwa na Simona Mapunda mbele ya mahakama ameeleza kuwa kati ya mwaka 2019 2020 mshtakiwa aligushi hati za malipo na hundi ili kuibia serikali shilingi milioni 30,850,000 kutoka katika akaunti ya halmashauri ya wilaya Mbozi. Baada ya mshtakiwa kukiri kutenda makosa katika vipengele viwili, katika kipengele cha kwanza hakimu Changwe ametoa hukumu ya kifungo cha miaka 3 kwa kila kosa katika makosa 40 ya udanganyifu wa nyaraka au kulipa adhabu ya shilingi 800,000 kwa kila kosa, mbali ya kipengele cha pili ambapo mshtakiwa atatumikia miaka 4 kwa kila kosa katika makosa 20 ya wizi wa fedha za serikali akiwa mtumishi wa umma au kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa kila kosa. Kwa hivyo basi, Bwana Semeni Mswima amehukumiwa kutumikia miaka 200 jela au kulipa faini ya jumla ya shilingi milioni 52 kama adhabu na kurudisha milioni 30,850,000 alizoiba serikalini sawa na jumla ya shilingi milioni 82,850,000.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Momba, Adrian Jungu, anautangazia umma wa Tanzania kuwa soko la mazao ya kilimo na mifugo Kakozi limeanza kupangisha maghala yake yaliyopo Kakozi katika kata ya Ndalambo, barabara ya Tunduma Sumbawanga. Mkurugenzi ametoa ofa ya viwanja bure kwa wawekezaji wote wa viwanda ya kuongeza thamani ya mazao ya kilimo na mifugo. Maghala ya Kakozi yana uwezo wa kuhifadhi tani 60,000. Pia kuzunguka eneo la mradi, shughuli mbalimbali za kiuchumi zitakuwepo kama vile idara za serikali, huduma za kifedha, maduka ya kisasa, machinjio ya kisasa, mnada wa mifugo, mamalishe, babalishe. Kwa mawasiliano zaidi piga simu na 0755516319. Tembelea tovuti yetu www.mombadc.go.tz.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.